Viongozi wa vyama vya wafanyakazi wa vyuo vikuu na wahadhiri UASU na KUSU wamesema kuwa mgomo wao unaendelea hadi serikali iwalipe pesa wanazodai kwa mpigo. Viongozi hao wametoa tangazo hilo baada ya kukosa mwafaka kwenye mkutano wao na serikali. Wahadhiri wanadai serikali shilingi bilioni 7.9 kwa mujibu wa mkataba wao wa makubaliano. Mgomo huo umeendelea kwa siku 45 sasa, huku wanafunzi wakitishia kuandamana kote nchini.
That the payment of 7.9 billion be done at once and immediately. Lecturers, through their organs, have instructed me that they don't disseminate knowledge in phases. Therefore, the arrears of 7.9 billion, no one should contemplate or imagine that it can be paid in phases.
This is simply because once bitten, twice shy, the government has made a habit of engaging in promissories and giving us promissory notes. And then at the end of the day, it does not keep its side of the bargain. And therefore, members are not very comfortable with any further promissories. And they would wish, therefore, to have all these things done once and for all.